Na wewe wanakuita nani?
Mwangangi.
Mwangangi. Apata kiti pande hii Mwangangi. Pumzika tu hapo. Ehe. Sasa unaweza
Shaza.
Dada, unasema umeokoka.
Yes. Si ndio?
Asante sana. Na bado uko hapa duniani
Yes.
na umeokoka.
Si ndio?
Petro wa kwanza 1:5, tuangalie kama hapa duniani kuna kuokoka. Manake hata wanafunzi wa Yesu hawakuwa wameokoka. So kama wewe umeokoka, umewazidi mpaka wanafunzi wa Yesu. Hebu sikiza Petro wa kwanza 1:5. Hebu msomee na angalie na macho yako.
1:5 inasema,
Alafu hiyo ni Biblia, hiyo sio Qur'ani. Nataka nikuonyeshe hapo ndio watu wengi wanachanganyikiwa. Unaposema umeokoka ni kumaanisha wewe tayari uko paradise, wakati uko hapa duniani na unafanya dhambi. Hapa duniani hakuna mambo ya kuokoka. Sikiza habari 1:5 kitabu cha Petro wa kwanza.
Inasema mambo ni ya Petro, inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Naam. Hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu. Ehe.
kwa njia ya imani,
Kwa njia ya imani. Ndio unasikia mtu anasema imani yangu ni Muislamu, imani yangu ni hii. Hapa tunalindwa kwa njia ya imani. Ehe.
hata mpate wokovu
Hata mpate wokovu.
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe wokovu ni wakati wa mwisho,
Wa mwisho.
sio sahihi. Ni wakati wa mwisho.
Wa mwisho tunakaa kwa neema.
Hapa tunakaa kwa neema, kwa njia ya imani, ili tupate wokovu siku ya mwisho.
Yes. Si ndio? Wakati wa kumaliza kazi tupate wokovu siku ya mwisho.
Siku ya mwisho. Kwa maana yake wewe hujaokoka. Aliyekuambia umeokoka alikudanganya.
Si ninakaa kwa njia ya neema na kupitia kwa ile amani, mimi nikaambia roho yangu nimeokoka juu nimeacha mambo mengine nilikuwa nimefanya maovu.
Ya imani, ya neema ya Mungu. Oh, wewe ndio uliambia roho yako ulikosea sana. 19:23, sikiza Yesu anasemaje. Pole sana.
19:23 Mathayo.
23 Mathayo. Sikiza, pole sana kama wewe ndio ulijiambia. Na hiyo ndio tatizo wanadamu kujiambia.
Pole sana.
Unafaa kuambiwa na vitabu ya Mungu. Sio kila wewe unapoamka unajiambia. Lakini dadangu, mimi najua wewe ni innocent. Ni kwa sababu haukujua. 19:23 Yesu anasemaje kuhusu kuokoka?
19:23 mambo ya kuokoka inasema, akawaambia hakika.
Naam. Ehe. 19:23 kitabu cha Mathayo.
Oh, sorry. 19:23 inasema Yesu akawaambia
Yesu akawaambia, huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake,
wanafunzi wake, amin amin nawaambia
anawaambia ni neno ya kweli nawaambia ya kwamba
ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Sikiza vizuri dada hapo, itakuwa ni shida kubwa sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Malizia.
Nawaambia tena,
Tena akawarudia mara ya pili.
nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Kuliko wanafunzi waliposikia maneno ya Yesu walistuka. Sikiza, walimuuliza swali gani?
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Wakashangaa maneno ya Yesu, wakamuulizaje?
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Basi wamemuuliza swali, ni nani wewe Yesu anaweza kuokoka? Sasa hebu tusikie Yesu majibu yake ni gani? Yesu akajibu nini? Yesu
Yesu akawakazia macho,
Yesu aliposikia ni mambo ya kuokoka akawakazia macho, maanake akabadilisha uso wake. Malizia.
akawaambia, kwa wanadamu
Akawaambia, kwa wanadamu hilo la kusema nimeokoka kwa wanadamu, patie microphone.
hilo la kuokoka haiwezekani. Anayo.
Kumbe Yesu anasema kwa wanadamu kuokoka haiwezekani.
Haiwezekani.
Kumbe wewe umetudanganya ukisema umeokoka.
Unajua mimi nilikuwa nimeamua kuokoka kupitia kwa maandiko juu nilikuwa nimesoma ile Luka 3 Mwanzo 6.
Maandiko Uongo, wewe ndio unasema ukweli, kwa sababu Yesu anasema kwa wanadamu kuokoka haiwezekani.
Naye Yesu hawezi akasema uongo.
Kwa hiyo Yesu amesema ukweli, kwa wanadamu kuokoka
Anasema dakika ya mwisho ndio watu wataokoka, ukakaa katika neema.
13 13 13 Mariko
Mambo ni ya Marko 13:13.
13. Nyinyi huwa mnadanganywa, lakini poleni sana.
Sasa
Unaambiwa nimeokoka, natembea na Yesu. Hakuna hiyo. Kuokoka kwa wanadamu haiwezekani. Tunaokolewa siku ya mwisho. Usiingie motoni, unaingizwa paradise. Hiyo ndio kuokoka. 13:13 Mariko.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote
Yesu anaambia wanafunzi wake, nyinyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote.
kwa ajili ya jina langu,
Kwa sababu ya jina langu.
lakini mwenye kusubiri
Lakini mwenye kuwa na subra
hata mwisho
mpaka wakati wa mwisho ndiye
ndiye atakayeokoka.
So kuokoka ni wakati wa mwisho. Qur'ani 2:21.
21.
Kuokoka sio saa hii. Pole sana dada.
Siku ya mwisho.
Kuokoka ni siku ya mwisho. Wewe hujaokoka. Wewe ile kitu uko nayo ni imani, lakini kuokoka hujaokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho.
Inasema 21.
Qur'ani 2:21.
Enyi watu,
Enyi watu, tena hii inajumuisha watu wote kwa ujumla. Inasema enyi watu,
mwabuduni Mola wenu
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wenu ambaye amekuumbeni, kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
na wale walikuwa kabla yetu waliumbwa na Mungu, ili kumbe hata Qur'ani inatuambia sisi Waislamu tutaokoka siku ya mwisho, tuokolewe na moto wa Jehannam, tuingizwe katika paradise.
ili mpate kuokoka.
Lakini hapa duniani hakuna kuokoka. Kuokoka ni baada ya kufanya mema, ukiingizwa paradise ndio utakuwa umeokoka na moto wa Jehannam. Mpe dada.
Anayo
Umeelewa sasa?
Nimeshika ukweli.
Asante sana. Wewe ndio nataka wewe unasherehekea Krismasi.
Nasherehekea Christmas. Nimekula chapo nikashiba, nikarukaruka kwa kanisa, nikafurahia.
Asante sana. Yaani wewe umekula chapo ukarukaruka. Krismasi ni nini? Hebu tufunze.
Sinaambia ni kuzaliwa kwa Yesu mwenye alikuwa ameniongoza.
Unaambiwa ni kuzaliwa kwa Yesu.
Si ndio?
Ulionyeshwa kwa maandiko ni kuzaliwa kwa Yesu au kuonyeshwa?
Nilifanya tu kurukaruka nikafurahia.
Ulirukaruka tu ukafurahia.
Si ndio?
Pole sana, kwa sababu Krismasi kama umesherekea ni kuachiliwa kwa mwizi kutoka gerezani. 52:31 kitabu cha Yeremia. Angalia hapo. Pole sana. Kumbe wewe umeenda ukarukaruka na ukafurahia, lakini haukuonyeshwa wapi imeandikwa Yesu amezaliwa Krismasi.
52:31
Sio Yesu. 52:31 Yeremia. Muonyeshe kabisa, aseme tunaongea mambo ya kichwa. Hapa hakuna mambo ya kichwa. 52:31 yeye amesherehekea tena akakula chapo na kuku anarukaruka.
inasema akarukaruka.
Kisa habari.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Ilikuwa ni mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini.
mfalme wa Yuda,
Tena alikuwa ni mfalme wa Yuda.
katika mwezi wa 12,
Ilikuwa ni mwezi wa Disemba, ndio mwezi wa 12.
siku ya 25 ya mwezi,
Ilikuwa ni siku ya leo, siku ya 25 ya mwezi. Sikiza nini kilichotokea.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli
Evil Merodaki mfalme wa Babeli,
katika kumiliki kwake akamtoa gerezani.
Rudia vizuri.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
Wakati amepewa ile usukani anamiliki, akafanyaje?
akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani, jela.
Patie microphone. Kumbe Krismasi tarehe 25 ni mwizi aliachiliwa kutoka gerezani, sio kuzaliwa kwa Yesu. Kama ni kuzaliwa kwa Yesu, Yesu atakuwa amezaliwa mwezi gani? 1:26 kitabu cha Luka. Wewe ndio utaniambia. 1:26.
1:26 mambo ni ya Luka inasema mwezi wa sita,
Inasemaje? Ilikuwa ni katika mwezi wa sita.
mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naam. Asante. Asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naam.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Naam.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Patie micro.
Anayo
Malaika amekuja kwa Mariamu mwezi wa ngapi?
Wa sita
Mwezi wa sita. Akaambia Mariamu atapata nini?
mimba.
Wewe ukipata mimba mwezi wa sita utazaa mwezi gani? Kwa sababu wewe ni mwanamke, ukipata mimba mwezi wa sita wewe mwenyewe utazaa mwezi gani?
Unajua lazima ni hesabu juu mwanamke anapewa mimba miezi 9.
Asante. Umepata mimba mwezi wa sita.
Kwa hivyo nitaanza mwezi wa 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10 na
Mwezi wa sita. Mwezi wa tatu.
hata nimeruka. Wacha nihesabu tena.
Ukipata mwezi wa sita, ikifika Disemba hiyo mimba yako itakuwa na miezi sita.
6.
Asante. Ukiongeza Januari inakuwa mwezi wa saba.
Yes.
Ukiongeza Februari inakuwa mwezi wa nane.
8.
Ukiongeza March inakuwa mwezi wa tisa.
Wa 9.
Kumbe ukipata mimba mwezi wa sita utazaa mwezi wa tatu.
Watatu.
Kumbe kama Yesu alizaliwa na Mariamu amezaliwa mwezi wa ngapi?
Watatu.
Lakini nyinyi mnadanganywa amezaliwa Krismasi.
Krismasi na ndio tunachangilia na kula na sita.
Poleni sana. Poleni sana, mlidanganywa sana. Pole sana. Lakini wewe
Unajua tulikuwa tunataka kujua ukweli.
na ndio nakuonyesha ukweli. Wewe sio kupenda kwako.
Sikupenda kwangu, nilipata kuambiwa tu.
Yani kuambiwa uliambiwa. Uliambiwa na nani?
Si wale wachungaji nilipata mbele.
Woi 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 woi.
Hata wewe ni mchungaji, naheshimu mafuta yako, naheshimu wale.
Mimi sio mchungaji. Mimi sio mchungaji. Wewe uliambiwa na mchungaji?
Si ndio?
Pole sana. 56 Yeremia. Pole sana. Woi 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 woi. 56 Yeremia. Sikiza Mungu anasemaje. Pole sana.
50.
Kama ndio mchungaji ndio alikuambia hivyo, pole sana. 56 baba.
Haya, angalia vizuri, ndio hii 56.
Pole. Pole sana.
Adamu 50 alafu aya ya 6
Pole sana. Naja hapo naona maswali yanabombea kabisa. 56 Yeremia. 6 Yeremia.
inasema ndio hii, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Muonyeshe kabisa. Watu wangu, watu wangu. Mungu anasema watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao
Wachungaji wao.
wamewapoteza.
Patie microphone. Omba mchungaji alikufanyaje?
Maandiko yananiambia alinipoteza.
Pole sana. Na ndio sisi tunakurudisha katika njia ya haki. Manake ulipotezwa ukadanganywa, Yesu ndio anazaliwa, kumbe ni mwizi aliachiliwa. Na ukienda kumuuliza iko wapi andiko imeandikwa Yesu amezaliwa Krismasi, unaambiwa piga magoti tukuombee. Uko na pepo ya kuuliza maswali. O baba kurinai, wetakeria windatuta. Riswa, riswa. Basi wewe unaingia baridi, unanyamaza. Kwa mfano dadangu, wewe usaijiuliza huyu Father Christmas alitoka wapi?
Hiyo ndio swali kwanza nilikuwa najiuliza kila siku, mchana na usiku, kila wakati.
Wakati Yesu hakuwa na baba, alafu kuna mzee analetwa ana mandevu anaitwa Father Christmas. Alitoka wapi huyu katika kuzaliwa kwa Yesu? Wakati Yesu hana baba, unaletewa mzee unaambiwa Father Christmas. Hizi ni ibada za kishetani zinazofanyika na wewe haujui. Ndio unaona kuna huyo mzee, na ukijaribu kuhoji hata mchungaji wako atahepa hata kujibu. Huyu Father Christmas anafanyaje wakati Yesu amezaliwa hana baba, ako na mama? Father Christmas ni nani haswa? Chanzo chake ni nini? Nani aliyemleta na ameletwa kwa kazi gani? Kwa sababu nyinyi mmekorogwa, sio kupenda kwenu. Na kuna ile miti mnaweka pale, ile miti ya Christmas. Wewe unajua maana ya hiyo miti ya Christmas wewe?
Hata nimebeba na sijui maana yake.
Pole sana. 10:5 Yeremia. Ndio hiyo karaoke 5 Yeremia.
10 15, mambo ya Yeremia 10:5.
Woi.
Mambo ya Father Christmas.
Watu wamepotea sana. Nataka kumuonyesha kwanza hiyo miti. Pole lakini dadangu.
Hiyo miti utaangalia leo.
10:5 haraka haraka.
Leo utaangalia vizuri sana hiyo.
Alafu kuna ingine mmebakisha ya tarehe 1, mnasema Happy New Year. Takuonyesha nayo hiyo nini mnasherekea. Poleni sana lakini. Sasa habari. 10.
Mfano wao ni mfano wa mitende, kazi ya cherehani. Hawasemi, hawana.
10 anza 1 Yeremia.
Enyi nyumba ya Israeli, lisikie neno awaambialo Bwana.
Uko Yeremia.
Ni kitabu cha Yeremia 10:1. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa,
Sikiza, msije mkajifunza njia ya mataifa.
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Naam. Naam.
Maana desturi za watu hawa ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti,
Sikiza, mtu mmoja anaenda anakata miti.
mtunzi kazi ya mkono ya fundi,
Yaani ni mikono ya fundi, ile miti ikikatwa inarembeshwa rembeshwa, malizia na shoka.
na shoka hupamba
Anapamba ile miti, inawekwa disco light ile miti.
kwa fedha na dhahabu, hukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike.
Naam. Naam. Naam.
Mfano wao ni mfano wa mitende, kazi ya cherehani, hawasemi, hawana. Ndio naenda budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema.
Hawana uwezo wa kutenda mema. Ndio unaona wanachukua hizo miti, wanajitengenezea, wanaipamba. Hiyo miti hakuna mahali inahusikana hata na Yesu. Inakuja inapambwa vizuri, inawekwa zile disco light. Alafu kuna kitu mnaita Happy New Year, si ndio hiyo? Yaani mwezi mpya. Isaya 1:13. Baba, nisikie swali nyingine kwa hao wengine.
Isaya.
Ndio atulie kidogo, apumue, akunywe hiyo kidogo. 1:13.
Isaya 1:13, mambo na Isaya inasema,
Mambo ya mwezi mpya. Inasemaje?
msilete tena matoleo, msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya
Sikiza, Mungu anasema mwezi mpya.
na sabato, na kuita mkutano mpya, siyawezi maovu hayo.
Na Sabato. Mungu anasema hiyo mambo ya kusema Happy New Year ni maovu, uachane nayo kabisa, kwa sababu Januari ni miungu ya Kirumi inaabudiwa, lakini wewe umeingizwa pale ndani bila kujua. Lakini wewe sio kupenda kwako. Tena usiku haimaliziki usiku saa 6, siku inamalizika jioni wakati jua limetua, hiyo saa 12, hiyo siku ndio inamalizika.
Saa 12.
Lakini hii siku yenu ya kumalizika usiku saa 6, sijui ni siku ilitoka wapi. Siku inamalizika jioni. Naona amefurahi sana. Tulia kidogo, mpe huyu mzee wangu huku. Naona kofia amevaa ya Wiper kabisa.
Haya.
Brother, chukua microphone. Nikumbushe jina.
Mwangangi.
Mwangangi. Alafu tulia hapo dada, wewe usiwe na wasiwasi. Mwangangi, uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Wewe ni Muislamu Mkristo?
Hapana.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Mkristo, asante sana. Na hauna swali ya kuwauliza Waislamu, si ndio? Wewe Mwangangi unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Ni mmoja. Asante sana. Huyu Mungu yuko na mtoto?
Ati ako na mtoto?
Ako na mtoto eh? Asante sana. Huyu Mungu atakuwa ni mwanaume au mwanamke?
Atakuwa ni mwanaume.
Oh. Na ndio akapata mtoto na Mwanamke.
Eh.
Oh. Poleni sana. Qur'ani 112 anza 1. Hii ndio imani watu wako nayo, wala hufai kucheka ukiwa Muislamu, ni kuwahurumia, kwa sababu yeye anaamini Mungu ni mwanaume, kisha ndio akapata mtoto na Mariamu, ambayo Mariamu ni mwanamke.
Yo imani. Allahu.
Kitu ya kwanza kakangu, Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hana jinsia na Mungu hana mtoto. Mungu kazi yake ni kuumba, anaitwa muumbaji. Na ukiangalia vizuri kakangu, tulikuwa tukiwa shule, mimi nimesomea katika shule ya missionary, tulikuwa tunafunzwa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini saa hii imefika kuna baadhi ya madhehebu wanamwamini Yesu ndio Mungu. Yaani inakuja ikibadilishwa day by day. Sikiza habari, Qur'ani 112 anza 1.
Inasema 112:1 inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Haraka haraka baba. Kwanza Mungu ni mmoja peke yako, hiyo ulipata right. Mungu ni mmoja peke yake. Malizia.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Naam.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Sikiza, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hana watoto. Mungu ana viumbe. Sisi ni viumbe wa Mungu, sisi sio watoto wa Mungu. We are the creature of Allah. Tumeumbwa na Mungu. Malizia.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke, kwa sababu hafanani na yoyote. The microphone. Umesikia eh?
Nasikia.
Kuanzia leo usiwahi sema Mungu amezaa, wala usiwahi sema Mungu ni mwanaume, kwa sababu Mungu hafanani na chochote. Mimi ni mwanaume nafanana na wewe, kwa sababu tuna maumbile ya kiume na Mungu hafanani na sisi. Umenielewa vizuri?
Eh.
Na kama wewe unaamini Mungu ni mmoja, basi wewe uko karibu, unamjua Muhammad wewe?
Haya hapana.
Hujai hata msikia Muhammad. Qur'ani 48:29. Hebu muonyeshe.
48:29 Qur'ani inasema
Pole sana lakini.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Patie microphone. Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ya, ndio ametumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, je, ametumwa kwa Wakamba ama kwa Wakikuyu au kwa Wajaluo? Ametumwa kwa kina nani? Qur'ani 7:158. Muonyeshe vizuri Qur'ani 7:158. Aone huyu Muhammad ndiye ametumwa kwa Wakamba, ndiye ametumwa kwa Wakikuyu, ndiye ametumwa kwa Wajaluo, ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote duniani. Bila kumwamini Nabii Muhammad hauwezi kuingia paradise.
Inasema,
Qur'ani 7:158.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, hakika Patie microphone.
Anayo
Kumbe Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote, na wewe ni mtu.
Watu wote. Eh.
Basi mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ametumwa kwako. Sasa kilichobaki ni wewe kumfuata, uwe Muislamu kama Yesu. Yesu alikuwa Muislamu. Wewe uko na hizo habari? Yesu alikuwa Muislamu?
Hapana.
Alikuwa dini gani?
Hata sina hiyo habari.
Hata una hiyo habari. Pole sana. Ukitaka kujua mtu vizuri, utamjua kwa ajili ya matendo yake, si ndio?
Eh.
Ukiniona mimi naenda msikitini, utajua mimi ni nani? Muislamu. Asante. 4:16 Luka, muonyeshe.
mambo ni ya Luka inasema 4:16 inasema hivi.
4:16. Alafu brother naona kama ako na maswali eh? Huyu wewe uko na maswali eh? Ama ni Muislamu? Kristo. Asante, nakuja kwako ulize maswali. Na kuna huyu kakangu. Safiri baba.
4:16 mambo ni ya Luka.
Naona maswali mengi sana.
Ndio hii 16, 4 ndio hii na Luka ndio huyu. Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Kama mpe microphone.
Anayo.
Tunaambiwa ketheo cha Yesu ni kuenda katika sinagogi. Ndio tunasemanga ketheo cha Mukamba, yaani kawaida yake, si ndio?
Eh.
Ilikuwa ni kwenda katika sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi wewe unajua ni nini?
Sijui.
Hata mimi sijui. Walioandika Biblia ndio wanajua zaidi. Hebu muonyeshe hapo walioandika Biblia wanasema sinagogi ni nini? Wanatuambia ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Asanti. Kumbe walioandika Biblia wanatuambia Yesu alikuwa akienda msikiti.
Dini.
Asanti. Na Yesu akiwa anaenda msikitini kuabudu kama kawaida yake, utampa atakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na kama Yesu ni Muislamu na wewe unamfuata Yesu, unafaa na wewe uwe nani?
Muislamu.
Na unafanya nini kanisani? Kwa nini unataka kumpinga Yesu bure? Hiyo maiki imesimika kabisa.
Hawana njazimika.
Inaendelea eh? So tumepata Yesu anaenda msikitini, na wewe unafaa uwe ukienda wapi?
Msikitini.
Utaanza lini? Kazi yetu ni kukufikishia, maamuzi ni yako. Manake haiwezekani Mungu atume manabii na dini tofauti tofauti. Manabii wote walitumwa na njia moja, na ndio njia ya Uislamu. Wote, hata Ibrahimu. Wewe unamjua Ibrahimu vizuri?
Namjua lakini si sana.
Sio sana. Tumepata Yesu alikuwa ni Muislamu. Hebu angalia Ibrahimu naye alikuwa ni dini gani? Qur'ani 3:67. Vuta baruani kwa hapo chini. Haraka haraka baba. 3:67 uone naye Ibrahimu alikuwa dini gani? Yesu tumepata ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa dini gani? Kwa sababu hapo ndio kuna ile mambo watu wanaanzanga kugawanya. Nabii Ibrahimu alikuwa dini gani? 3:67 Qur'an.
Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo,
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Ibrahimu hajakuwa Mkristo, huyu Ibrahimu alikuwa ni muongofu.
lakini alikuwa mwongofu, Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
Watie microphone. Kumbe hata Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Anayo
Muislamu.
Asante. Sasa kwa nini wewe unaenda kinyume na manabii? Lazima ufuate manabii ndio ufaulu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu. Sasa inabaki wewe uingie uwe Muislamu kwa kupenda kwako.
Unajua sikuwa na unajua hivyo.
Huko unajua, mimi najua wewe ni innocent. Mimi najua wewe ni innocent inheritor. Huko unajua kama Ibrahimu ni Muislamu. Hauko unajua kama Yesu ni Muislamu. Na ndio unaona duniani hakuna hata Mkristo anaweza dhubutu kuchora Mariamu amevaa trouser. Hakuna Mkristo anaweza chora Mariamu amevaa miniskirt. Wanachora Mariamu akiwa amevaa buibui kama mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu wanajua Mariamu alikuwa ni Muislamu. Na Mariamu alikuwa akienda msikitini. 19 Qur'ani 16. Hii ni vitu inajulikana dunia nzima, mpaka msikiti aliyokuwa akienda Mariamu uko mpaka leo. 19 16 Qur'ani.
inasema, namtaje Mariamu, namtaje Mariamu kitabuni humu,
Unamtaja Mariamu, dada tulia na zawadi yako moja ukiondoka.
alipojitenga na jamaa zake
Huyu Mariamu alipojitenga na jamaa zake
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
na akaweka pazia kujikinga nao.
We kijana usiondoke, wewe ndio unachukua microphone bana. Swali ni yako, usiondoke bana. Oh, anaongea na huyu anarudi eh? Haya. Mpe microphone. So Mariamu alikuwa akienda upande wa mashariki wa msikiti. Mariamu alikuwa ni Muislamu. Alikuwa akienda msikitini na Yesu alikuwa akienda msikitini. Na Ibrahimu alikuwa akienda msikitini. Na ule msikiti unasikia Waislamu wanaenda Maka. Huo msikiti umenyanyuliwa kuta zake na Nabii Ibrahimu. Na pale katika Maka ukienda kuna maji inaitwa maji ya Zamzam. Ile historia mnasikia Ibrahimu na mtoto wake Ismaili, ile ndio maji iliyotoboka pale desert, ukatoboka kisima. Na wewe hujai hata uliza hata mchungaji, hii kisima tunasoma kwa Biblia, mtoto ati alienda akaachwa ikatoboka kisima, iko wapi? Iko kwa Waislamu. Kwa Na Musa alikuwa ni Muislamu. Manabii wote walikuwa dini moja peke yake. Mungu hawezi leta dini mbili duniani. Mungu ameleta njia ni moja, na hiyo ingine ni ya kwenda motoni. Kuna swali uko nayo ya ziada?
Bana sina swali.
Umestuka tu, lakini usistuke. 626 Qur'an.
626 Qur'ani nasema.
Ninajua amestuka sana, manake ni mambo hajaisikia. 626 Qur'an. Haraka haraka baba.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu Patie microphone. Mungu anasema dini ya Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
Iliyonyoka.
Basi wewe ukitafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu utakuwa umepotea, kwa sababu manabii wote walikuwa ni Waislamu. Umeelewa?
Nimejua hiyo.
Umejua. Sasa ni uamuzi kutoka kwako. Sisi hatuwezi kukulazimisha. Unaipata eh? Sisi kazi yetu ni kukufikishia na wewe uamue.
Niamue.
Ukitaka kuwa Muislamu unakuwa kwa hiari yako, kwa sababu ni faida ya nafsi yako. Unaokoa nafsi yako kutokana na moto wa Jahannam. Umenielewa eh? Sasa fikiria, tulia hapo hapo. Ampe huyu kaka huyu. Nimsalimie. Wewe ndio nataka nikusalimie. Huyu hapa huyu. Wewe chukua mic, wala usio na wasiwasi. Nikumbushe jina.
Maige.
Mainge. Ehe. Eh? Kaa hapo tu karibu na dada hapo. Wala usio na wasiwasi. Wewe pia ni Mkristo ama Muislamu?
Pastor.
Eh?
Kristo.
Mkristo eh? Asante sana. Wewe uko na swali ama ungependa kuwa Muislamu?
Islam.
Eh?
Islam.
Ah, sijakupata vizuri. Tulia basi hapo nitakuja kwako.
Unataka kuwa Muislamu? Anataka kuwa Muislamu.
Oh.
Islam.
Unataka kuwa Muislamu? Unataka kuingia uwe Muislamu eh? Sahi. Asante sana. Hebu shika maiki na mkono wa kushoto. Haya, chukua kidole moja hivi juu. Kidole, kidole hivi. Kidole hivi. Weka maiki kwa mdomo. Asema bismi lahi rahi rahman rahim.
Bismi
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu. Asante sana. Bradhangu, mshakuwa Muislamu kwa hayo maneno machache. Yaani Uislamu ni kutamka hayo maneno machache peke yake unakuwa Muislamu. Sasa kilichobaki, tulia tu brother. Kilichobaki ni ukuje kwa msikiti na kuunganisha na mashehe hapa uweze kusoma Uislamu. Maanake Uislamu ni kuusoma na kuufahamu. Usije ukaambiwa kitu ukakifanya ambao hakiko ndani ya Uislamu. Pata vizuri. Si unaishi hapa? Hapa hapa. Asante. Sasa tutakunini hapo hapo, usiwe na wasiwasi, utakuwa ukinini. Wacha kae na maiki. Kilichobaki ni jina. Ile jina ya kwanza ya nyumbani utabadilisha. Yaani ile ya sio ya nyumbani, ile ya wazungu. Unaona eh? Tunakuita kama ni Salim ama unaitwa Muhammad ama unaitwa Musa ama Ibrahim. Napata vizuri. Ungependa jina gani katika Uislamu nzuri na kupendesha?
Mashallah, Ali, jina Ali, jina kubwa sana mashallah. Njoo pande hii uongee na imamu wa Karia, ndio huyo hapa imamu wetu wa Karia, njoo uongee naye. Patie dada.
Anayo.
Asema bismi. Ndio tunamaliza hapa Kithimani. Watu wote wasilimu, msikiti ibaki moja.
Unajua nataka kwanza niende nifikirie hiyo. Unajua ni vibaya kuongea kitu na ujue maana yake. Hiyo lugha sijui maana yake na lazima nijue.
Asante. Asante. Hiyo ni kumaanisha Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sisi katika imani ya Waislamu tunaamini manabii wote. Lakini kabla sijaenda huko dada, manake we naona kuna mambo umebakisha mawili matatu. Nyinyi mkiwa Wakristo, mtu akienda haja kubwa na haja ndogo huwa mnatumia nini? Sisi Waislamu tunatumia maji. Hata ukienda hapa kwa msikiti kwa choo utapata kuna tapu ya maji na mkebe pale. Ukienda unajisafisha na maji. Nyinyi Wakristo mnatumia tishu.
Tunatumia tishu.
Oh, asante sana. Mnatumia tishu. Asante sana. Na mimi nataka unifunze leo. Hebu kuja kijana, haraka haraka. Nataka unifunze kwa sababu wewe ni mwanamke, mimi najua unajua mambo mengi.
Yeah.
Huyu tukisema ni kijana yangu huyu, amejiendea haja kubwa. Na wewe ulikuwa ni mke wangu, umetoka umeenda huko nje, mimi ndio nimebaki nyumbani. Huyu mtoto ukaniacha naye, akajiendea haja kubwa. Mimi nikachukua maji safi nikamuosha vizuri na maji safi, nikamvalisha nguo mpya. Na mimi baba yake nikaenda haja nikatumia tishu, nikakuja nikakaa pale. Wewe ukaingia ukitoka sokoni ukaniuliza, baba fulani, mbona hapa nasikia kunanuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Wewe ndio utaangalia.
Asanti. Kumbe nyinyi Wakristo mnajua tishu haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia tishu. 9:10 wa Ibrania. Si unaona kumbe nyinyi mnatumia kitu ambao mnajua haimalizi uchafu. Tishu haiwezi kumaliza uchafu. Maji ndio inamaliza uchafu. Na ndio wewe umejibu vizuri sana, very classic, ya kwamba taangaliwa mimi niliyojipanguza na tishu, kwa sababu tishu ni kupaka unapaka, na mtu yoyote anayetumia tishu kwenda kwa haja, angalia nguo yako ya ndani lazima itakuwa na uchafu. Nguo yako ya ndani lazima itakuwa na uchafu pale. Alafu unajishangaa, mimi ni mtu mzima, nguo yangu ya ndani iko na uchafu. Ni kwa sababu unatumia tishu. Nenda ukajiangalie wewe mwenyewe, jifanyie hiyo kazi uone. Nguo ya ndani lazima itabaki na uchafu kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Lakini jaribu kutumia maji, nguo ya ndani haiwezi kuwa na uchafu kwa sababu maji inaondoa uchafu yote, lakini tishu inapaka. Na ndio unaona hata wewe ukienda nyumbani unaweka maji unaoga mwili, hauwezi kuchukua tishu ujipanguze. Na Biblia inasema ukienda kwa haja utumie maji, sio tishu. 9:10 wa Ibrania.
9:10 mambo ya Waebrania inasema, kwa kuwa ni sheria, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji
Safiri. Yaani mwili unahitaji chakula na kinywaji.
na kutawadha
Yaani ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na kutawadha, kutawadha ni kunawa, na kunawa kwingine na kwingine.
kwingine na kwingine
Kuna kitui na kithimani.
na Nairobi. Oh.
Kumbe Biblia inasema ukienda haja unanawa kitui na kithima.
Kilimani.
Tunajua kitui
Mahali nimezaliwa.
na kithima,
Na Kilimani hapo nimekaa.
kwa sababu ukienda haja unatumia sehemu ngapi?
Mbili.
So kuanzia leo wewe ukienda kwa choo utakuwa ukibeba nini?
Maji.
Na watu wakikuona kwa ploti unabeba maji ukienda kwa choo, watajua wewe umekuwa dini gani?
Maana nimechanganyikiwa juu ya kama tumezoea kubeba tishu.
Watajua wewe umekuwa Muislamu.
Uislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe Muislamu, na wewe unabakia nini kanisani?
Uislamu. Wacha kwanza nijifikirie kama nitaingia Muislamu.
Asante. Wewe unatoa sadaka huko kanisani? Unatoa sadaka unapea nani?
Sinapatia mchungaji mwenye ananifunza neno la Mungu.
Nani alikuambia sadaka inapewa mchungaji? Hiyo ndio makosa kubwa unafanya, na ndio unaona Mungu hawezi kukubariki, kwa sababu sadaka ni makosa na ni haramu.
Kupatiwa mchungaji. Kwa nini? 9:60 Qur'ani. Alafu nikuonyeshe kwa Biblia. Wala maisha yake Yesu yote hajaikula sadaka. Sadaka haipatiwi mchungaji. 9:60 Qur'ani. Sadaka ni ya watu gani?
Sadaka
Sadaka Sadaka hupewa watu hawa
hupewa watu hawa, mafakiri na maskini.
Patie microphone. Kumbe Mungu anasema sadaka inapewa maskini.
Masikini.
Na wewe unaenda kupatia mchungaji na anatembea na gari, na yeye sio maskini.
Si ni mtumishi wa Mungu, nataka anibariki na mimi.
Asanti. Maisha ya Yesu, Yesu alikuwa akibariki watu
Hata sikuwa najua juu nilikuwa sikuwa huko.
hauko huko, lakini ukisoma kwa Biblia, si Yesu alikuwa akibariki watu? Kuna wakati mmoja Yesu asaitisha watu sadaka.
Hapana.
Kumbe Yesu hajaitisha watu sadaka.
Sadaka.
Na wachungaji walijifunza kwa nani kuitisha watu sadaka. Sadaka ni mali ya masikini. Na ukitaka kubarikiwa na Mungu, toa shilingi 1000 ama 500, tafuta maskini, enda patia ule maskini, ndio Mungu atakubariki. Yesu anakataa sadaka. 12:7 kitabu cha Mathayo. Unapelekea mtu sadaka ananona, wewe unakonda.
Sasa tufanye nini na sasa?
Ndio nakwambia wewe ndio unafanyanga makosa. Sadaka tafuta maskini, ni mali ya maskini, sio ya matajiri. Wewe unapatia mtu ananunua magari, wewe unatembea mguu.
Inasema
Yaani badala yeye akupe wewe sadaka, wewe ndio unapatia tajiri. Alafu unaenda kupatia mtu anatembea na Range Rover sadaka. Alafu unampatia 1000. Range Rover gari ya 27 million. Yeye ndiye anafaa akupe sadaka. Yaani nyinyi mnafanya vice versa. Tajiri ndio anapewa sadaka, badala ya maskini ndio apewe sadaka. Mungu anasema sadaka ni mali ya maskini, sio matajiri. Sikiza Yesu anasemaje 12:7 baba.
Mambo ni ya Mathayo 12:7 inasema lakini kama mungelijua.
Tulia kwanza. Brother, niwasalimie nyinyi kaka bana. Huyu kaka nataka nimsalimie huyu. Wewe, nataka nikusalimie. Wewe na huyu. Joni niwasalimie. Joni niwasalimie brother. Nyinyi vijana wadogo bana msiogope.
Mbarikiwe sana.
Joni niwasalimie. Basi naona Kithimani kumeanza kuisha Wakristo. Hebu Wakristo niwaone kwa ishara ya mikono. Leo ndio siku yetu ya mwisho Wakristo hapa Kithimani. Ni wewe umebaki peke yako, si unaona? Wakristo niwaone. Wakristo ambao wako Kithimani. Si unaona? Ni wewe tu umebaki dada.
Na wewe tu umebaki.
Wewe umebaki tu peke yako. 12:7 baba.
Inasema lakini kama mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Nataka rehema wala Yesu anasema hataki sadaka kwa sababu sadaka ni mali ya maskini. So hiyo miaka yote umetoa sadaka ukapewa mchungaji, umepoteza mali yako bure.
Kabisa.
Na ndio Mungu akubariki. 10:7 kitabu cha Mathayo.
17
Sadaka ni mali ya maskini. Na ndio unaona Kenya tuko na maskini wengi kwa sababu mali yao inakuliwa na matajiri.
Inasema
Matajiri wanakula mali ya maskini. Wewe sadaka chukua pelekea maskini. Na mimi sikwambii maskini gani, wewe unajua maskini ni nani? Yule mtu ambaye hajiwezi.
lazima unajua maskini
Hauwezi kwenda kutoa sadaka 1000 kwa mchungaji wakati ndugu yako ametoka tumbo moja analala njaa. Hiyo sadaka Mungu hawezi kubariki. Unafaa kwanza uangalie huyu ndugu yako.
ama dada yako.
Ukimaliza angalia mtu hapo kijiji mahali unaishi, fulani hana uwezo, patia yeye. Hiyo ndio sadaka Mungu anataka. Sio kwenda kupelekea tajiri mtu ameshiba. Hapana. 10:7.
Mambo ni ya Mathayo 10:7 inasema, na katika kuenenda kwenu
Yesu anaambia wanafunzi wake, katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi wangu.
hubirini mkisema,
Ule kijana kumbe alipiga kona. Aliona maji inazidi unga akajua acha akoroge uji. Akapiga kona akaniambia anarudi, kumbe ndo ameenda hivyo. 10:7.
Na katika kuenenda kwenu
Anaambia wanafunzi wake Bwana Yesu, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo,
Yesu anaambia wanafunzi wake, toeni pepo,
mmepata bure, toeni bure, msichukue fedha
mumepata bure. Malizia. Yesu anakataza wanafunzi wake wasije wakaitisha watu pesa.
wala dhahabu wala mapesa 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 mapesa.
Wala dhahabu wala. Yesu anakataza wanafunzi wake wasiende kuitisha watu mapesa. Maanake ukiona mtu anakuhubiria na kuitisha hizo hela, achana naye kabisa. Sadaka pelekea maskini.
Patie microphone.
Anayo.
Unanielewa dada eh? Na hiyo hautawahi fundishwa sehemu yoyote. Hapa kwa Waislamu ndio tutakufunza, kwa sababu kule wanataka wavune kile uko nacho kabisa uishe. Unaambia toa, Mungu anaona hata kwa mfuko yako ndio ivunwe kabisa. Haufai kupatia mtu hivyo hivyo. Sadaka inapewa maskini, ndio maskini atoke katika umaskini wake.
Na nyumba ya Mungu itajengwa na nini nikikataa kutoa?
Nyumba ya Mungu, kwani mnajenganga kila siku hiyo nyumba ya Mungu?
Si tunaendelea tu na kujenga mpaka tumalize.
Kwa sababu ya kitu moja. Hapa ukiangalia hapa Kithimani, msikiti ni ngapi?
Mmoja.
Ndio hii. Lakini kanisa ukiangalia, ukipiga hapa kona kuna ingine, pale kuna ingine, pale kona kuna ingine. Kwa nini msijenge moja peke yake, muingie wote pale kama mnaabudu Mungu moja? Vyenye Waislamu wamejenga moja kwa sababu hii sio ya biashara.
Ni kwa sababu yes.
Nyumba ya Mungu sio ya biashara.
Yes.
Munajenga moja, munaingia nyote huko, munaabudu Mungu. Lakini kama mmeifanya ni ya biashara, ndio kila mtu atajenga yake, kwa sababu ni biashara. Lakini kama ni nyumba ya Mungu, hapa kungekuwa na msikiti moja na kanisa moja tu. Hamngekuwa na hiyo dhiki ya kutoa pesa kila wakati ati mjenge kanisa,
Sasa mimi nashindwa hii kanisa, hii kanisa, hii kanisa. Sasa nashindwa hata mimi.
kwa sababu mmefanya ni biashara.
Okay.
Na ndio unaona, unaweza kuona mtu anaweka kanisa picha yake na ya bibi yake. Wewe kwa nyumba ya Mungu utawekaje picha yako na ya bibi yako?
Mimi nilikuwa nafikiria ni upendo.
Na ndio unaona hapa ati upendo, kwani Mungu anapenda?
Nikiona mtu kuna pesa mke wake, naona ni upendo tu wa kawaida wa Mungu.
Nyumba ya Mungu hauwezi kuweka picha yako na ya bibi yako, kwa sababu hiyo mali sio yako, hiyo ni mali ya Mungu. Lakini kama ni biashara yako, ndio utaweka picha yako na ya bibi yako. Alafu wewe unahubiri kanisani wewe?
Eh?
Wewe unahubiri kanisani?
Eh.
Manake unaongea sana ndio unaona. Kumbe wewe unahubiri kanisani.
Mimi ni mhubiri bado.
Bado wewe ni mhubiri kanisani.
Eh.
Makosa makubwa unafanya. Sikiza Biblia inakuambiaje? 14 34, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza 14:34 inasema.
Yaani mwanamke anahubiri kanisani, sikiza Mungu anakuambiaje? 14:34, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza. Dada anahubiri kanisa.
Si mimi namsikia venye anaongea, najua huyu ni mhubiri, hata sauti yake ni kama ya evangelist.
34 inasema. Wanawake
Mungu anasema wanawake,
na wanyamaze katika kanisa,
sio mimi, ni Mungu ndiye anasema wanawake wanyamaze katika kanisa. Malizia.
maana hawana ruhusa ya kunena,
Mungu anasema wewe kwanza usiwahi hubiri tena kanisani, kwa sababu huna ruhusa ya kuhubiri. Malizia.
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Malizia.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe manyumbani mwao.
Patie microphone. Kumbe Mungu anasema wanawake
Wanyamaze kanisa.
wasihubiri kanisani, wanyama, na wakiwa na swali wasiende kuuliza mchungaji, kwa sababu wakiuliza mchungaji naye anaweza tafuna mbuzi.
Wanyamaze.
Waende waulize waume zao nyumbani kwa
Hata wananishangaa na yule ambaye hana bwana kama mimi.
yule ambaye hana bwana kama wewe, unafaa uolewe. Haufai kukaa bila bwana, unafaa uolewe.
Nielewe.
Uolewe.
Sasa hiyo ndio inanishinda, ninaambiwa ninyamaze kanisa. Na sina bwana, na nilikuwa napiga makelele mpaka Mungu asikie.
Ndio hapo anasikia, kwa sababu Mungu amekukataza. Inafaa uwe unafunzwa na mwanaume. So wewe unafaa.
Nilikuwa naitisha Bwana, naitisha Bwana kila wakati, naitisha Bwana, sasa unanishinda.
Ulikuwa na roho,
Nikiwa nimeingia kwa roho nikaitisha Bwana mpaka achuke.
unashikwa na roho. Pole sana, hakuna roho ulikuwa nayo. 9:7 kitabu cha Hosea baba. Ati roho alikuwa nayo. Roho gani?
Roho gani hiyo?
Ati oh baba kulinai.
9:7 Hosea. Hapa kuna naye.
Oh, hakuna hiyo. 9:7 Hosea.
Babu unaenda. Hebu ametoroka bwana.
Huyu ameelewa, ameniambia hakuwa amewahi sikia maneno kama hayo.
Haya.
So ukiamua utakuja tu msikitini.
Mambo ya roho 9:7 inasema siku za kulipa, siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Anasema alikuwa na roho. Naam. Asante.
Israeli atayajua hayo. Huyu nabii ni mpumbavu. Huyu nabii ni mpumbavu. Huyu mtu mwenye roho
Huyo Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Biblia inasema ukisikia mtu anazunguka akisema ako na roho, ako na nini?
Ana wasimu.
Sio kupenda kwake. So sisi tutakuokoa utoke huko. Usikae huko.
Nimeshashika hapo.
Sasa wewe ukiwa mwanamke, vitabu haijakuruhusu kwenda kuhubiria wanaume. Lakini ukiwa Muislamu, ukiwa mwanamke unapewa ruhusa ya kuhubiria wanawake wenzako. Unapata vizuri, unasoma, unaenda kuwafunza wanawake wenzako.
Au ni sio kuhubiri, ni kuwafunza.
Ni kuwafunza.
Yale mimi naenda kuwafunza.
Maanake ile kuhubiri haijakubaliwa, ati wanaume wamekaa pale na wewe ndio unasimama Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaume watakuwa wanakuangalia wewe figa yako, hawaangalii yale maneno, wanavutiwa na ile sauti yako. Mbili, kitabu ni cha Timotheo 2, nipigie 14, 12.
Timotheo 2:12, Timotheo wa kwanza wa pili.
Timotheo wa kwanza niangalilie 2:12.
Wa kwanza.
Dada hakuwa anajua wala dada, sisi hatuwezi kukuhukumu.
2:12.
Sisi tumekuchukulia wewe ni innocent, wewe ni innocent inheritor.
Inasema kabisa,
Wewe tu ulikuja ukainherit mambo haukuwa unajua, lakini kuanzia leo kuna kitu umejua, utatoka hapa ukiwa na change katika in your mind. Kwanza sadaka itakuwa haupelekei mchungaji, sadaka utakuwa ukienda kupatia maskini, kwa sababu sadaka mali ya maskini. Pili, hautakuwa unasema Mungu ana mtoto. Umejua Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, Mungu ni mmoja peke yake. So mind yako itakuwa imechange ukitoka hapa. 2:12.
mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Mwanamke
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Sikiza, sio mimi, ni Biblia nasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Malizia.
wala kumtawala mwanaume,
Wala umekatazwa hata wewe hufai kumtawala mwanaume.
bali awe katika utulivu.
Bali uwe katika utulivu. Mwanamke anafaa kuwa katika utulivu na anavaa vizuri, anajistiri, uchi wake usionekane na watu. Patie microphone.
Anayo
Kwa sababu wewe sio kwenda unaenda kujiuza kwa watu, unavaa vizuri, unajistiri vizuri. Na nipata vizuri eh? Sikiza Qur'ani inasemaje kuhusiana na wanawake. 33:59 Qur'ani.
33 59
59 Qur'ani. Naam. Inasemaje?
33 59 Inasema, ewe Mtume,
59 Qur'ani. Ewe mtume, hebu tulia kidogo. Hebu brother nikusalimie. Wewe umesimama wewe kijana. Wewe unaangalia nyuma wewe.
salimia.
Nikusalimie. Salamu ya Mungu.
Mwenye kofia ya Krismasi.
Salamu, wewe uko na kofia ya Christmas. Njoo unisalimie brother.
Mwenye kofia ya Krismasi.
Njoo nisalimie. Wala usinilenge. Njoo nisalimie. Njoo tu nisalimie. Wala usiwe na wasiwasi. Njoo nisalimie. Wanakuita nani?
Naitwa Amui.
Mui. Muislamu eh?
La.
Mkristo.
Naam.
Mbona una wasiwasi? Hebu salimia huyu kijana huyu. Hebu salimia huyu kijana. Huyu sio mzee. Unaweza muona hapo ukasema ni mzee. Brother niwasalimie.
Msalimie.
Wewe brother niwasalimie.
Anaitwa babu kijana. Tulia tu. Tulia hapa, umesimama sana utachoka.
Umeangalia kando.
Kaa karibu na babu.
Na wasalimie wameangalia kando kabisa. Nilikuwa niwasalimie lakini wasaangalia kando.
Inasema Qur'ani,
Qur'ani 33:52.
ewe Mtume, waambie wake zako iza huko, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ewe mtume, waambie wake zako, waambie wake zako na binti zako. Sikiza, mwanamke akivaa vizuri,
Kufanya hivyo
kufanya hivyo kujiteremshia uzuri nguo zao,
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima,
watajulikana ni mwanamke wa heshima, kwa sababu
ili wasiudhiwe,
ili wasije wakaudhiwa na watu.
na watu.
Angalia, mwanamke akiwa amevaa vizuri akapita mbele ya wanaume, watakuwa wanafikiria huyu ni mke wa mtu. Lakini mwanamke akipiga katroza kake, mgongo iko wazi, kifua iko wazi, watajua huyu anajiuza tu yuko hivi hivi. Sasa wataanza kumchokoza na kumkosea heshima. Lakini ukivaa vizuri, mtu anakuheshimu. Physical appearance ya mtu anakuheshimu, namna ulivyovaa, namna unavyozungumza. So ndio unaruhusiwa wewe mwanamke kuvaa vizuri, kwa sababu mwili yote ya mwanamke ni uchi.
So unafaa unajifunika vizuri, na anayefaa kuona uchi wako ni bwana yako, sio kila mtu. Sasa wewe ukitembea kifua yote iko wazi, mgongo iko wazi, yaani unaonyesha kila mtu vyenye uko. Sasa hata bwanako anaenda kuona nini, wala anapeleka mahali ya nini kwenu, wakati kila mtu anaonanga vyenye uko. So unafaa unavaa vizuri. Haki ya kuona sasa inabaki ni kwa bwanako, kwa sababu yeye ndiye anatolea ile mahali. Pata vizuri eh?
Watu wanashindangwa, hao wanawake wanavalisha hivyo, wakifika kwa bwana wao wanatoaga hiyo magwamba na ranga nayo.
Ala, kwani wewe ukifika kwako nyumbani ukiwa na bwana unalala na hizo nguo ama unatoa?
Mimi natoa.
Alafu si wao pia wanatoa.
Okay, hapa nimeshika.
Na wewe matata, hebu patie kijana nisikie swali yake. Alafu nyinyi wazee njooni bana mnisalimie bana.
Haya, anaye baba.
Nyinyi wazee, swali moja tu leo ndio nafunga mkutano. Leo ndio nafunga. Yeye mlete kabisa aulize swali moja. Sitaki aulize mbili, moja tu. Njooni nyinyi wawili bana. Wapatie viti pale, waulize swali moja ile.
Haya, kijana ndio huyo.
Kijana usiondoke bana.
Anasema ana homa sana, anakimbia kwenda hospitali.
Basi enda ukunywe Frugon. Hii inaitwa Frugon, itakusaidia.
Program tafuta.
Mmoja aketi pande hii.
Njoni wazee, njoni hapa.
Mmoja aketi pande hii.
Vitu ziko hapa. Vitu ziko hapa.
Mmoja aketi pande hii.
Njoo tu mmoja ukae hapa. Pande hii. Kaa tu hapa.
Na mwingine hapa. Dada umeondoka eh?
Uka wewe. Hapa kuja kaa hapa.
Dada, sisi tumekufikishia ni wewe uwe Muislamu. Sasa imebaki uamuzi ni kwako.
Maamuzi ni kwangu na nataka sikukuu. Unajua mimi ni maskini.
Sasa hatuwezi kukupatia sikukuu ya kusherehekea mwizi kuachiliwa gerezani. Subiri wakati wa Idi. Ukisikia Idi imefika, wewe njoo hapa msikitini. Siku hiyo utakula hata mbuzi mzima. Kwa sababu Idi ndio imetajwa katika vitabu vyote.
Na wewe unafaa kusilimu sababu umesema unaomba Mungu sana na mume haonekani.
Ubarikiwe sana.
Na Waislamu wanaoa wanne wanne.
Unajua sasa anaomba vibaya.
Na kuna nafasi nyingi.
Anaomba vibaya, ukisoma katika Yakobo ndio hapati, kwa sababu anaomba vibaya. Kama angeomba vizuri angekuwa sapata.
Angepata.
Ampe ukaka wa mwisho.
Anayo baba.
Brother, wanakuita nani? Mimi wananiita Salim. Leo ndio tunafunga mkutano, tumekuwa hapa siku tatu.
Kwa majina wananiita John Kioko.
John Kioko, asante sana, ubarikiwe. John Kioko, una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Wewe kwanza ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, weka hivi nikusikie vizuri.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Wa kanisa gani?
Seventh Day Adventist Church.
SDA.
Yes.
Asante sana. Watu wa kwenda Jumamosi. Nyinyi mnasherehekea Krismasi. Acha tuanze hapo.
La, hapana.
Asante. Na nyinyi ni Wakristo lakini hamsherehekei Krismasi.
Christmas.
Asante. Na ndio tunaambia hawa watu waachane na Krismasi. Haya, swali yako lete sasa.
Nimesikia msema ya kwamba Yesu, Mungu hana mwana.
Ya, sisi tunasema Mungu hana mwana na vitabu vinatusupport.
Okay. Yohana 3:16 inasema namna gani?
Isomwe Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. Bali patie microphone. Imesomwa, inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Naam.
Mnaamini ya kwamba kuna utatu katika Biblia na huo utatu unasimamia Mungu pekee yake?
Kabla tukuje kwa utatu. Hii imesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe.
Hata wa pekee.
Haijasema akamtoa mtoto wake. Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Nataka nikufunze Kiswahili vizuri.
Tofauti ya mtoto na mwana.
Kuna tofauti kubwa sana ya mwana na mtoto.
Tuendelee.
Ukisikia nimesema huyu ni mwanangu, maana yake ni nini?
Mtoto wako.
Mtoto wangu ni yule niliyemzaa, ndio namuita mtoto wangu. Huyu kijana huyu naweza muita mwanangu kwa sababu ni rika ya mtoto wangu.
Nikala
Ni rika ya mtoto wangu.
na mtoto wako.
Lakini huyu mimi sijamzaa, ana babake na mamake. So neno mwana, unasikianga kuna mwanariadha
Ndio.
amezaliwa na riadha.
Hapana.
Unasikianga kuna mwanadondi amezaliwa na dondi.
Hapana.
Ni kwa sababu anafanya kazi ya kupigana.
Sasa katika Biblia wale watu waliokuwa wanamcha Mungu, watu wazuri, Biblia ilikuwa inawaita wana wa Mungu, lakini haikuwaita watoto wa Mungu, kwa sababu watoto ni tofauti na mwana. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia. 5:9 kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Muonyeshe hapo.
Mambo ya 5:9 Mathayo.
Mungu hana mtoto, kwa sababu Mungu akizaa mtoto, mtoto anafanana na babake au na mamake. Mungu, wewe ukizaa mtoto atakuwa na masikio kama hii niko nayo. Mungu akizaa mtoto awe na masikio kama hii, basi atakuwa kama sisi, na Mungu sio kama sisi.
Inasema sasa.
5:9.
Biblia iko hapa, unafungua ingine yani.
Hawatafungua kitaka.
Ai, Biblia niko nayo hapa.
5:9 baba.
Haya, ama nikupatie ingine.
Dakika naona ndogo imebaki.
Inasema 5:9, heri wapatanishi,
Mungu anasema heri wapatanishi, maana hao wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Patie microphone.
Anayo
Biblia inasema heri wapatanishi, kwa sababu wapatanishi wataitwa wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Wamezaliwa na Mungu.
Na ni ukweli wanaitwa wana wa Mungu
Wamezaliwa na Mungu.
kupitia njia ya imani na kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao. Manake njia ni moja tu yenye Yesu Mungu mwenyewe aliitoa kupitia Yohana 3:16.
Sijakataa, nataka nijue hawa wapatanishi wanaitwa wana wa Mungu kwa sababu wamezaliwa na Mungu ama namna gani?
Wanaitwa wana wa Mungu
Kwa sababu wanafanya kazi ya kupatanisha.
kupatanisha.
So hata mimi nikiwa Muislamu, nikiwa mpatanishi, nitaitwa nani?
Lakini hapa mwalimu hakusema Muislamu.
Imesema haijataja ni nani yoyote.
Imesema eli wapatanishi, haijataja
Hata Karasinga, hata shetani akiwa anapatanisha ataitwa mwana wa nani?
wa Mungu. Swali ni je, hawa watu watapatanishwa kwa kipipi ama kwa njia gani?
Tumeambiwa heri wapatanishi. Nikipata labda umekosana na mke wako nikawapatanisha, because imesema heri wapatanishi, maana hawa wapatanishi wataitwa wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Asante. Hata shetani akipatanisha watu ataitwa mwana wa nani?
Haisemi hivyo. Imesema eli wapatanishi.
Kabisa, imesema heri wapatanishi.
Mwandishi wa hii neno alikuwa na kusudi gani?
Alikuwa anakusudia watu wanaofanya mema. Maanake umepata watu wanapigana ukawapatanisha, hawakuendelea. Napata vizuri eh? Lakini Mungu hazai. Napata vizuri?
Ati Mungu azai.
Mungu hazai.
Hiyo andiko iko katika Biblia verse gani?
Katika Qur'ani ndio tunaambiwa.
Katika Biblia takatifu. Nataka nione hiyo verse mahali yenye imeandikwa yenye inasema Mungu hazai.
Kwa Qur'ani, asante.
Juu tunaona kuna mwana, ndio?
Ndio nataka nijue kati ya Mungu na Mariamu nani alizaa Yesu?
Mariam.
Mariamu ni Mungu.
Hapana. Lakini hiyo mimba ilikuwa ya Roho Mtakatifu.
Asante. So Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Wewe ukipata mimba na mke wako unapata kwa uwezo wako ama kwa uwezo wa Mungu? Hiyo maiki mbona inazima haraka? Nauliza tu swali ndogo, nataka nisome. Wewe ukipata mimba mkiwa na mke wako unapata kwa uwezo wako au kwa uwezo wa Mungu?
Unajua ni Mungu anaruhusu mwanamke apate mimba.
Sijauliza hivyo, nimeuliza kitu ndogo. Wewe ukipata mimba na mke wako ni uwezo wako ama ni uwezo wa Mungu?
Unajua kuna utofauti wa uwezo wa Mungu na uwezo wa mwanadamu.
Ndio nikauliza, wewe kupata mimba na mke wako ni uweza wako au ni uweza wa Mungu?
Uwezo wa Mungu.
Asanti. Na Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Na wewe ukizaa mtoto, huyo mtoto anakuwa wako ama wa Mungu?
Si ni wa Mungu, hata mimi ni wa Mungu.
Wewe unakuwa ni kiumbe cha Mungu au umezaliwa na Mungu?
Kiumbe cha Mungu na nazaliwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Asante.
Kumkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yangu.
Nakuja kwa Yesu 19:4 kitabu cha Mathayo. Kumbe sisi wote kupatikana ni kwa uwezo wa Mungu.
19:4.
Mwanamke hawezi kupata mimba kwa uwezo wa bwanake. Kuna mabwana wameoa wanawake na hawapati mimba. Kupata mimba ni kwa uwezo Mungu.
Wa Mungu.
Anayepeana watoto ni Mungu, lakini Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba, ndio anapatia mtu mtoto. Wewe unaweza kuwa unatafuta kijana unapata wasichana tupu, kwa sababu Mungu ndio uweza wake, anakupa wasichana tupu. 19:4 baba.
Inasema mambo ni ya Mathayo 19:4 inasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Ehe. Naam. Ehe. Eh. Ehe. Eh. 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 Patie microphone.
Anayo.
Yesu anasema Mungu aliumba mwanaume na mwanamke.
Mwanamke
So wewe ukiona mwanaume hapa Kithimani unajua ameumbwa na nani?
na Mungu.
Na ukiona mwanamke unajua ameumbwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Na Yesu alikuwa ni mwanaume ama ni mwanamke?
Yesu alikuwa Mungu.
Alikuwa mwanaume au mwanamke?
Tena amegeuka amekuwa Mungu.
Atakuja polepole.
Yesu alikuwa Mungu.
Kabisa hivyo alikuwa Mungu, takuja huko. Alikuwa ni mwanaume au ni mwanamke? Tunataka tuelewe. Huyu Yesu unayemtaja alikuwa ni mwanaume au ni mwanamke? Kwa sababu Biblia inasema Yesu alitahiri siku ya
Ya nane.
nane. Sasa tunauliza, kwa sababu alitahiri, alikuwa ni mwanaume au mwanamke?
Unajua Yesu alikuwa Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%. Kwa hivyo alikuwa mwanaume.
Asante. Alikuwa ni mwanaume.
Ndio.
Na tumeambiwa ukiona mwanaume unajua ameumbwa na nani?
Mkono wa Mungu ama na Mungu.
Na Mungu. Kumbe Yesu aliumbwa na nani? Yesu aliumbwa na nani?
Hakuna Biblia mahali inasema Yesu aliumbwa na Mungu.
Asante. Yesu
Kama kuna hiyo verse ni vizuri nisome.
nikuonyesha. Asante. Yesu alikaa kwa tumbo ya Mariamu.
Ndio alikaa.
Asante. 44:24 kitabu cha Isaya.
44:24 Isaia.
Haraka haraka, alafu nimuonyeshe hiyo Yesu Mungu.
Asante sana. Tena anasema vizuri tu.
Hawa ni watu wazuri sana SDA, huwa wanaelewa haraka sana. Ndio unaona SDA hawasherehekei Krismasi kwa sababu wanajua sio Yesu kuzaliwa. Nyinyi mnajua ukweli lakini mnajificha upande wa nyuma.
Mnajificha ficha tu.
Nyinyi SDA, sikiza habari.
Vichochoroni. Inasema.
44:24.
Haya, sasa amefungua Biblia yake.
Isaya.
Inasema, Bwana mkombozi wako,
Mungu mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni.
Mpatie microphone.
Nini?
Rudia, rudia hadithi.
Hata iko kwa maandiko.
Rudia vizuri aone.
Bwana mkombozi wako,
Mungu ndio mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi.
Patie microphone. Mpatie microphone. Tunaambiwa Mungu anaumba wapi?
Tumboni.
Na Yesu alikuwa kwa tumbo ya nani?
Si tuangalie kwanza huyu ni nani? Biblia inaandika juu yake. Huyu ni Isaya.
Huyu ni Isaya. Isaya anasema
Anaongea juu ya nani? Alitabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Isaya anazungumza habari ya Mungu.
Ndio.
Anasema Mungu anaumba wapi?
Tumboni.
Asante. So Yesu alikuwa kwa tumbo ya nani?
Ya Mariamu.
Aliumbwa na nani kwa tumbo?
Biblia haikusema Yesu aliumbwa katika tumbo la Mariamu, lakini Mariamu alimbeba Yesu Kristo katika tumbo
Biblia imesema Mungu katika tumbo. Asante. Naye kazi ya Mungu huwa anaumba watu kwa tumbo za
zake.
mama zao. Na Yesu alikaa kwa tumbo, maana yake kaumbwa na Mungu. Wewe umetuambia Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu. Na Yesu ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Na Yesu ni Mungu.
Asante. Yesu sasa yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Akiwa nani?
Akiwa nane?
Wewe umetuambia Yesu ni Mungu. Saa hii yuko mbinguni. Yeye ni nani saa hii?
Uko.
Ni Mungu au si Mungu? Hebu ongea na mike nikusikie.
Pale kuna mambo mengi sana.
Weka na mike. Nataka nikuelewe vizuri. Ndio tuende na mbona unaogopa? Yesu saa hii yuko wapi? Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Ni nani saa hii akiwa mbinguni? Ni Mungu au si Mungu?
Ni Mungu.
Asante. Unasemaje twende mbinguni? Tuulize kama ni Mungu. Unasemaje twende mbinguni tuulize kama Yesu ni Mungu?
Hapa sielewi vile mna.
Asante. 7:55 Matendo ya Mitume.
Utaelewa tu. Inasema 7:55 Matendo ya Mtume inasema.
Huyu kaka yetu hana tatizo.
Hana tatizo.
Ni mapokeo alipokezwa kule kwa SDA.
Alipokea tu.
Mafunzo Yesu mwana wa Mungu. SDA alipokuja mwanamke anaitwa Ellen G.
Helen G. White
White akawafunza hakuna Mungu mwingine, huyu Yesu ndio Mungu.
ndio Mungu.
Sasa wakabadilishiwa ile imani iliyokuwa imekuja mwanzo na Wakatoliki. Sasa wao wakaweka imani yao. Sikiza, Yesu ni nani akiwa mbinguni? 7:55 Matendo ya Mitume. Wacha hata afungue yake akitaka, afungue yoyote ile.
Ni sawa. Hata kwa mtandao haiko kwa Biblia.
Ama ungeeleza mchungaji akuje leo ndio 7:55 haraka haraka baba.
Leo bahati yake kesho leo tunaenda. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyu ni Stefano, amejaa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu adanganye. Anasemaje?
akakaza macho yake akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Patie microphone. Tunaambiwa Yesu yuko mbinguni, amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu
Maanake kuna Mungu na nani?
na Yesu na Roho Mtakatifu, lakini wanafanya kazi.
Na Yesu. Malizia chini tusikie. Malizia chini tusikie Yesu ni nani?
Hiyo kazi moja tutafikia bado.
Malizia sasa. Asa kubali kuna Mungu na Yesu. Sasa Yesu ni nani? Malizia chini.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Akasema and the Son of Man, na mwana wa Adamu.
Adamu amesimama mkono wa kuume wa nguvu.
Mpatie microphone.
Anayo.
Roho Mtakatifu anatuambia Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu
Huyo ni Stefano, si Yesu Kristo anasema hayo maneno. Huyo ni Stefano alikuwa anasema vile aliona Yesu akikaa mkono wa kulia wa Mungu
akisaidiwa na nani? Stefano.
na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni mwongo?
Ni kweli 100%
Asante. Roho Mtakatifu anamwambia Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Akiwa nani?
Akiwa nani?
Akiwa mwana wa Adamu. Weka mic hivi. Hiyo mic isizime. Akiwa mwana wa, weka hivi.
Tuendelee.
Akiwa mwana wa Adamu.
Wa Adamu
Asante. Yesu na Mungu nani mkubwa kuliko mwingine?
wanatoshana.
Wanatoshana. Yesu unatoshana na Mungu. 14:28 kitabu cha Yohana.
14.
Hakuna mtu anayetoshana na Mungu. Sikiza, Yesu anakataa. Wewe unatudanganya ati Yesu anatoshana na Mungu. 14:28 Yohana, haraka haraka wewe tunaenda kusali.
28. 28 inasema, mlisikia ya kwamba
Yesu anasema mulisikia ya kwamba mimi niliwaambia.
mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa nini? Yesu anasema naenda kwa Baba, kwa maana Baba
Kwa maana Baba ni mkuu, ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Patie microphone.
Anayo.
Yesu anasema Baba ambaye ni Mungu ni mkuu kuliko nani? Hiyo mic inazima, sijui kwa nini inazima. Hiyo mic mbona inazima? Biblia inatuambia Yesu mwenyewe anasema anaenda kwa Baba kwa sababu huyo Baba ni mkuu kuliko nani?
Kwa Baba. Hapana.
Hebu rudia. Au upatie huyu mwenzake asome. Angalia hapo na macho. 14:28. Labda Biblia utuambie imedanganya. Rudia hapo. Muonyeshe huyu mwenzake ndio ione na macho kabisa, aseme ati huyu tuamsomee.
Mulisikia ya kwamba
Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi Yesu nawaambia.
mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa nini? Yesu anasema naenda kwa Baba, kwa maana Baba ambaye ni Mungu.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Patie huyu maiki. Patie huyu maiki kwanza. Hiyo andiko ni kweli? Ni kweli. Kumbe Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko Yesu. Kwa nini Mungu awe ni mkuu kuliko Yesu? Usaijiuliza hiyo swali? Kwa sababu ya hii 3:13 Matendo ya Mitume.
3:13 Matendo ni ya Mtume.
Hauwezi toshanisha Yesu na Mungu.
Huwezi toshanisha Yesu na Mungu Bwana.
Andiko ya mwisho, naona saa ndio hiyo inafika, twende tukasali.
3
Huwezi mlinganisha Mungu na Yesu. Yesu ni kiumbe cha Mungu na ni mtume wa Mungu na ni mtumishi mfanyikazi wa Mungu. 3:13 Matendo ya Mitume.
Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka
Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka
na Mungu wa Yakobo,
na ndio Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu
Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake, mtumishi wake Yesu.
Yesu ni mtumishi wa Mungu. Venye Musa ni mtumishi wa Mungu na Ibrahimu ni mtumishi wa Mungu na Muhammad ni mtumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu, wanaitwa manabii na hawafai kuabudiwa. Ukiabudu Yesu unaenda motoni, ukiabudu Muhammad unaenda motoni, ukiabudu Musa unaenda motoni, ukiabudu Ibrahimu unaenda motoni, kwa sababu wale ni binadamu. Mungu aliwapa cheo cha unabii. Unafaa kuabudu Mungu peke yake, Mungu mmoja peke yake, sio watatu au wawili. Naona umeanza kushtuka. Kesho inshallah tunamalizia leo tukisema hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, tukutane siku nyingine. Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku nyingine inshallah.
Haya, Waislamu, saidieni kubeba hizi vyombo.